Mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena na hapa ni Drama TV. Hapa ni nyumbani, nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kabla huja subscribe hakikisha una subscribe, una like na kucomment pia, share kwa wapendao ili na wapate kile kiladha au kionjo unachokipata wewe ndani ya Drama TV Online. Lakini usijiulize tuko wapi, tuko kule waliko watu. Kama unavyoona niko na wadada mapisikali wa kempu, lakini baadhi sio wageni machoni penu. Nadhani mnawajua kwenye ma Mrs. Light au Mr. Light tulikuwa nao. Tutapiga story, lakini kana mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi upate kile ambacho nimekuletea wewe. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Wanakuita nani vile?
Siana.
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 Siana. Leo kwenye sherehe leo labda umezingatia nini? Maana tukiangalia unapiga pigo fulani hivi za Kijamaika.
Na wala.
Okay.
Hamna kabisa.
Umezingatia nini?
Cha kuzingatia. Hakuna kwa kweli.
Okay. Lakini pia dada sio mwongeaji sana. Mi sina baya, sina iana, siwezi nikamng'ang'aniza sana. Nadhani huyu hapa wengi wanamfahamu, lakini atajitambulisha tena. Watoto wana vibe kama unavyowaona, watoto wana vibe sana. Mambo vipi?
Poa.
Wanakutambua kama nani?
Flower.
Flower, Flower kama Flower. Maua yake tukupe. Leo kwenye sherehe leo umezingatia nini?
Muonekano.
Umezingatia kupendeza. Sana round wakuone mama, bado wanakuangalia kwa wasiwasi. Zunguka, zunguka wakuone. Amegoma kuzunguka, amegoma kuzunguka, maana yaliomo yamo, msije mkakimbia. Labda Flower, baada ya tumekutana ni muda sasa kama miezi miwili hivi. Maisha gani unayoyaishi baada ya hiyo miezi miwili?
Hakuna, maisha kawaida tu mbona.
Okay. Unajishughulisha na nini?
Hakuna.
Tukiangalia wewe ni mmoja kati ya ma Mrs. Light ambao tulikuwa nao kwenye mwezi wa 8 pale kwenye Mr. Right, lakini haukuwa mmoja kati ya waliotoka na mpenzi. Labda unaishije maisha ya kisingo mpaka sasa hivi?
Mbona kawaida sana, afu na enjoy sana tu.
Okay. Labda unaweza ukatuambia ni kaladha gani kako huko, maana baadhi ya watu wanatamani nao kuwa single.
Kalaza kazuri tu mbona, yani mtu anaishi maisha yani kwa sababu unavyojisikia.
Okay.
Ya, hakuna kubana bana sana kama hivyo.
Labda pengine tukutegemee kwenye Mrs. Light ijayo.
Ya kawaida sana. Yani hapo ni unyama.
Hapo ni unyama, yani nani mistari imekaa.
Hey, imekaa.
Okay, kwa hiyo tuna uhakika kabisa au una uhakika kwamba utatoka na mtu?
Inategemeana tu. Yule ambaye atanifurahisha naishi naye, kama hakutakuwa ambaye atanifurahisha tena natoka single.
Labda wewe huwa unapenda wanaume wa namna gani? Maana nyewe wanawake bila kibunda hamtoboi.
Hamna, mimi sipo hivyo.
Okay.
Mapenzi sio pesa.
Kwa hiyo huwa unapenda sana sana wanaume wa namna gani?
Yote ambaye Mungu atanipatia ndio huyo.
Labda lazima mtu awe, jamani mimi napenda mvulana fulani mrefu kunizidi, awe handsome au awe na naye.
Wa kawaida tu, sio handsome sana, sio mrefu sana, wa kawaida tu.
Okay. Lakini mimi sijakuacha, ila naomba ni kuleta tena Mrs. Light mwingine, naomba usogee huko maana ndo utaonekana mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Wanakuita nani vile?
Epi.
Happy. Happy kama Happy.
Eh.
Wewe ni mmoja kati ya ma Mrs. Light ambao tulitegemea utoke na mtu lakini haukutoka na mtu kipindi cha Mr. Right. Lakini kwa sasa hivi unaishije maisha yako ya kisingo?
Sijataka tu.
Haujataka kuwa na mtu?
Eh.
Naamini kabisa utakuwa unasubiri Mr. Light awamu ya pili. Labda umejipangaje na Mr. Light awamu ya pili?
Vyovyote vitakavyotokea tu.
Yaani vyovyote kiaje, umejipangaje mwenzangu? Lazima utoke na mtu.
Inategemeana kutoka na mtu.
Okay. Labda kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi sina kazi yoyote, nipo tu.
Tutegemee mwanamume ambaye unampenda wewe atakuwa ni mwanaume wa namna gani? Ili tukutafutie sisi kama waendeshaji wa Mr. Right, tunatamani kabisa na wewe utoke kwenye hiki kidimbwi cha mateso ya usingo. Kwa hiyo unapenda mwanaume wa namna gani?
Wowote ule.
Wote ule Mungu anatanipa.
Yaani wewe wowote tu mradi awe anapumua.
Anapumua.
Mwenzangu hata chizi wewe unapenda.
Kawaida mbona?
Kwa hiyo chizi anakufaa.
Ah, hapana chizi jamani.
Sasa ukisema wowote ili mradi tu yule anayepumua.
Anayepumua.
Hata machizi wanapumua.
Ah, hapana chizi bwana.
Okay. Labda unatuambia nini? Lakini pia unawaambia nini watazamaji wa Drama TV kwa sasa hivi?
Wakae wanasubiri tu kuona Mr. Right.
Nadhani huyu sio mwongeaji sana, ukiangalia